Dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa zimetamatika. Baada ya kutamatika kwa dakika hizo, Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Haji Manara kuna jambo amelizungumza, wakionyeshwa namna gani ambavyo wameumizwa na matokeo waliyopata wananchi, namna gani ambavyo hawajapendezwa na matokeo ya leo. Lakini ndio hivyo, mpira una matokeo mengi, mpira una matokeo mawili, na hatimaye mwisho wa siku ilichokuja kutokea ni kwamba yale matokeo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na kutajwa kwenye mpira wa miguu yamepatikana na kushuhudiwa. Hii yameshuhudiwaje? Ni mara baada tu ya Yanga Sports Club kupoteza matokeo ama kupoteza mechi akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa nini ameandika Haji Manara? Haji Manara yeye alichoandika tu ni kwamba alhamdulillah. Bas. Ameandika alhamdulillah na kushukuru kwa kile ambacho kimetokea, akisema acha tu nikalale. Wakati huo Ally Kamwe yeye bwana, kuna jambo ameandika, kuna alichoandika zaidi ya kusema alhamdulillah. Hicho ndicho ambapo pia Ally Kamwe ameandika, na hii ni mara baada tu ya matokeo ambayo yamepatikana hii leo. Nikwambie tu kwamba hakika ilikuwa matokeo ambayo yanaumiza kwa wananchi baada tu ya kushindwa kupata ushindi wa mabao matatu kwa baada ya kushindwa kupata matokeo na kufungwa mabao 2-0, na mabao namna ambavyo aliingia unashuhudia kabisa ni counter attack ambazo zilikuwa zikipigwa, lakini nje ya hapo hakuna bao ambalo halijafungwa kwa counter attack. Kwa hivyo bila shaka kwenye mechi ya kwanza kabisa ya kocha mpya ambaye ameanza kukinoa kikosi kwenye mchezo huu, anayo kazi ya kuifanya na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwa upande wa wananchi. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tukishuhudia Yanga akipoteza na moja kwa moja kundi linaongozwa na Al Hilal. Yanga na mchezo unaofuata anaenda ugenini. Je, nini kitafuata? Comment hapo.